Chafu, damu chafu.
Chafu gani huo?
Handsome boy. Naona umetulia. Nilikuwa nimekumisi sana.
Nahisi utakuwa mtamu zaidi ya mama yako. Unaonekana ni mtundu sana. Siku ya leo kwangu imekuwa siku nzuri sana. Nahisi kama ni siku ambayo atakuwa amezaliwa mtume. Nanichanganya, nilipohuga mama yako ajipange.
Nimeenjoy sana leo.
Na vile vile itakuwa ni vita. Ila ni muhimu kutambua kwamba tunachokifanya ni kumkosea mama yako. Kwa hiyo inabidi usiri mkubwa sana uwepo, lakini pia hata mama yako mdogo asijue mtu yote kile kinachotokea, ili kuweza kuenjoy mbele na mbele. Na vile vile nimechanganyikiwa.
Alafu ulivyo mchafu, ukamfuata babako ndani ukaenda kufanya naye mapenzi. Mimi alinifuata akanilazimisha. Alafu kiangalia sijafanya mapenzi muda mrefu, akakubali. Tena mimi nimemseti dadangu, baba mmoja mama mmoja. Alafu kingine utanifanya nini? Huna ushahidi na nishafanya. Utaambia ni mama yako akakuelewa?
Tamchukia Chupa maisha yangu yote. Kwa nini nichukue video? Mama akiona ataniua au atajiua mwenyewe. Ila mimi naomba iwe siri. Na nitajua cha kumfanya Chupa.
Utamfanya nini kwa mfano? Utamfanya nini?
Usalama wa familia niachie mimi. Mimi nitajua cha kumfanya. Aidha atoke humu ndani.
Karen, ukimchokoza Chupa, niseme mchokoza Zilali mtwaro. Kwa kuwa makini na mambo ambayo unataka uyafanye. Oho.
Usijali Odo. Cha msingi mimi naomba tushirikiane tu. Hayo mengine niachie mimi.
Ile cheni ilikuwa shingoni iko wapi?
Mimi sijui. Nashangaa tu ipo shingoni kwangu.
Tuambie ile cheni iko wapi?
Huo ndo ukweli. Nashangaa tu ipo shingoni kwangu. Sijui chochote.
Wewe, niangalie, niangalie. Isura unaikumbuka? Inachekesha. Mimi ndio Koka, aka mtoto wa kishoka. Hatuhitaji roho yako. Shida yetu sisi ni cheni tu. Utuambie cheni iko wapi na ninakuacha sifa zako. Tuambie cheni iko wapi? Cheni iko wapi? Cheni iko wapi? Cheni iko wapi? Cheni iko wapi?
Wewe mwanamke, sisi ndo damu chafu. Sema cheni iko wapi? Tutakuua. Sisi tunaga masela kabisa.
Wewe tunafanya wewe?
Sitaka kusema cheni iko wapi? Mteseni mpaka aseme cheni iko wapi.
Sema cheni iko wapi? Tutakutoa macho tugeuze supu hapo. Sema cheni iko wapi? Hautaki kusema eh?
Sawa sawa. Kuna jambo nataka kushare na wewe.
Jambo gani tena?
Nimekaa nimefikiria, nikasema kulikoni kuwa nashinda nyumbani, kuwa nakula kula tu, najaza jaza tumbo na nawili nawili tu ovyo ovyo. Nimeona ni bora nifungue ka biashara ili iweze kutusaidia majukumu ya hapa na pale, niweze kupunguzia pia majukumu. Hivyo basi nikafikiria, nikaona uweze kuniazima kama milioni 15 niweze kufungua hiyo biashara. Unaonaje baby?
Umeanza tena.
Fanya hivyo baby.
Ila ni wazo zuri.
Okay.
Umewaza biashara gani?
Nimefikiria kufungua biashara ambayo itakuwa inaleta wanawake na wanaume katika biashara ile, nikimaanisha kwamba nguo za kike na za kiume. Naamini kwa siku siwezi kukosa kuingiza pesa.
Hapo kwenye wanawake sasa.
Acha hivyo.
Basi kesho nitakupatia hizo pesa.
Wow, nimefurahi kusikia hivyo. Yeah, asante baby. Okay. Kwa nitegemeke kesho nakuwa mnene mzigo.
Usijali.
Yeah.
Usijali. Kwenye pesa tu hamna shida. Alafu sipendi upate shida. Alafu napenda maendeleo. Kwa kama umeamua kufanya biashara, ni jambo zuri.
Basi tuombe na Mungu aweze kufanikisha jambo hili.
Inshallah.
Okay.
Oya. Mpigie ndugu yako yoyote akuangazie cheni nyumbani, maana uchelewesha.
Sina simu.
Uweze toa simu. Oya, japo mtaja namba.
07 52 31 30 26. Mume wangu
Zamida mke wangu.
mbaya, mume wangu nimetekwa na hapa nilipo sijui ni wapi.
Uko serious kweli wewe?
Yeah, I'm serious babe.
Okay. Ni kina nani na wanataka nini?
Siwajui, ila lazima tunataka ile cheni yangu.
Sasa mke wangu si wape?
Haipo tena. Shika tu haipo, sijui nimedondoshea wapi, yaani sielewi.
Halo. Halo? Halo?
Nifuate na shida na wewe.
Madam Shushu anamkataza kuingia chumbani kwake.
Miongoni mwa majukumu yanayokuweka humu ndani pamoja na kunihudumia mimi. Leo hii nahitaji penzi lako.
Siwezi kufanya jambo hilo. Naomba unifungulie mlango niondoke, la sivyo nitapiga kelele.
Ukinisumbua, ukikataa au ukipiga kelele, nitakuua. Nistareheshe uweze kuishi duniani.